Kwa miaka ya hivi karibuni, msamiati mpya wa afya ya akili umekuwa kama wimbo wa taifa masikioni mwetu. Wimbo huu si katika taifa letu peke yake, bali hata nje ya mipaka yetu. Je, afya ya akili ni nini na inasababishwa na nini?
Kama nilivyotambulishwa mbele yenu, mimi ni SP Dr. Hilda Omari kutoka kitengo cha afya kwa makao makuu. Naomba kutumia muda huu kwa kuwasilisha mada fupi kidogo ya kuhusu afya ya akili. Wanawake hoye! Wote afya zetu za akili ziko timamu? Asante. Ngoja nipime kidogo kama afya zetu ziko sawa za akili. Afande Mjae, hebu niulize swali lolote. Niulize swali lolote.
Labda uniambie mpaka sasa hivi kwenye nafasi yako ya udaktari wa magereza umefanikisha nini kwenye hili jeshi katika kitengo chako cha afya?
Mimi nilikula wali maharage jana. Mmesikia hilo jibu? Nilikula wali na maharage jana. Hapa nataka kuonyesha afya ya akili ni nini. Tunapozungumzia afya ya akili, tunasema mtu ambaye anaweza kujitambua, mtu ambaye anaweza kujikumbuka, anajielewa yeye na mazingira yanayomzunguka, pamoja na kutatua changamoto zinazomkabili. Huyo mtu afya, yani afya yake ina akili. Umeona swali aliloniuliza na jinsi nilivyomjibu, mimi niko sawa kweli? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea, unamwangalia mtu sasa, huyu anajisikia kweli alichoongea? Tumekuwa tukiona mara nyingi kwenye tamthilia, hivi unajisikia kweli ulichoongea au uangalie tamthilia? Kwa hiyo afya ya akili kwa ujumla ni uwezo wa mtu. Tunao watu pengine wanaumwa leo wanapata ajali, yuko pale hospitali amelala, hata akiulizwa jina lake hawezi kusema. Ufahamu ufanyaje? Umepotea. Kwa hiyo unaweza usione kwa ukubwa huu ambao unauzungumza, lakini kuna vitu tu utaviona unasema hapa jeshi halijakaa sawa, linachenga kidogo. Lakini tunapoanza hivyo chenga chenga kidogo, tukidharau ile chenga, ndio tunafikia huko ambako tutaona leo watu wako majalalani. Wanawake hoye! Kwa hiyo afya ya akili ni uwezo wa kujitambua, kujikumbuka, kujielewa pamoja na kuelewa mazingira yanayomzunguka mtu na kutatua changamoto zilizopo. Kwa hiyo kwa ufupi, mtu huyo afya yake ina akili. Matatizo ya afya ya akili unaweza ukayagawa katika sehemu kuu mbili. Kuna yale ya kurithi ambayo mtu anazaliwa nayo, au kuna yale ambayo yanatokea kulingana na mazingira tuliyonayo. Haya ya kurithi ndio yanachukua asilimia kubwa, over 80%. Unakuta pengine kwa baba, babu, babu, kuna mtu aliwahi kuwa na matatizo ya afya ya akili huko, basi inakuja kutokea kwako au kizazi cha tatu na cha nne. Mengine yanatokana na mazingira tuliyonayo. Matatizo mengine yanakuwa kwenye mazingira, mfano fikra. Unaweza ukamkuta mtu ana fikra negative muda wote. Huyu mtu anakuwa na fikra negative muda wote, yaani yeye ni mbishi tu, hata umwambie nini yeye atabisha. Yaani hata kitu cha kawaida tu mtu huyu anabisha. Mbona ni jambo la kawaida tu. Unaanza kuona pengine kuna jambo halijakaa sawa. Ushakutana na watu wa namna hiyo? Hata paka amepita tu, leo amenitumia tena paka hadi kazini. Negative, negative. Kuna mama mmoja alikuwa akitoka nyumbani kwake kwenda kwenye shughuli zake, pale ziliko bodaboda zile hapandi, atasubiri inayotoka huko, atatembea atatembea mpaka inatoka from no direction. Hawa wananiroga. Duka sio hapo, Anunui kitu hapo, atavuka barabara aende mpaka upande wa pili kule ndo akanunue kitu, wakati duka liko hapo. Yaani anapokuona tu anaona tayari huyu mtu anafanya nini? Negative. Unajua tayari kuna shida kwenye afya ya akili. Lakini jambo lingine ni mitazamo. Tunaona mtu anafeli masomo, anafeli darasani, anafeli mtihani wa form 4, watu wanajinyonga. Tumewaona watoto wetu, tunaangalia taarifa habari, tunawasikia. Mtazamo, pengine hakupata kanseli ya kutosha, kwamba hata kama umefeli maisha yanatakiwa yaendelee. Kufeli masomo sio kufeli maisha. Tumeona watoto hawataki kugombezwa siku hizi. Mtoto akikosa wewe umnyenyekee, ukisema tu kidogo akiondoka harudi, unaanza kulia, unarusha kwenye mtandao, unatafuta mwanangu, unatafuta mwanangu. Mitazamo, uwezo wa mtu kupokea jambo, yote hiyo inapelekea kwenye viashiria vya afya ya akili. Malezi ya watoto, hasa ukatili wa watoto. Kuna mchungaji mmoja mahali fulani, darasa la Sunday school, aliwapa karatasi akawaambia, andika chochote unachofanyiwa nyumbani na baba na mama na dada na kaka, andika chochote. Akakusanya yale makaratasi akapeleka kwenye ibada kwa wazazi. Aliwaambia msiandike majina. Akaanza kusoma karatasi moja baada ya nyingine. Kanisa lililia, watoto wananyanyasika nyumbani. Sijui ni watoto wetu sisi ambao tuko huku saa hizi, watoto wa wafanyakazi naona kama ni zaidi. Dada ndo analea watoto, sisi hatupo, tuko mbali. Sasa ile tocha ambayo mtoto anaipata akiwa mdogo, akiwa mtu mzima naye anakuwa mkatili, kichwa chake hakijakaa sawa. Kwa hiyo viashiria vya afya ya akili au vyanzo vya afya ya akili, ukatili katika familia, na ukatili unaanzia huko kwenye familia zetu. Tupunguze ukali wa mama, tukae na watoto. Akikueleza jambo, tumeshachoka na mambo ya magereza mengi. Hapana, tupate nafasi tukae na watoto tuwasikilize. Wakati wengine watoto wetu ni watundu, watoto ni waongo, anakuambia kitu cha tofauti. Nanyanyua simu mimi Baraka nampigia tisha sasa, mama usipige, ngoja nikwambie. Unajua tayari. Nieleze ukweli imekuwaje? Mimi si your friend. Tunazungumza kila siku, mama is your friend. Niambie. Ilikuwa moja mbili. Sasa kwa nini unataka kusema uongo? Haya basi mama nisamea, tuzungumze sasa. Mnazungumza kama mama na mtoto. Wamama tupo. Majanga na yenyewe inaweza kuwa ni kimoja cha ashiria cha kusababisha afya ya akili. Tuombeane sana hapa kwenye majanga. Jana tulikuwa kwa mwenzetu pale, tuliona msiba mkubwa. Wazi. Tuliokuwa pale tuliona msiba. Lakini sio msiba tu, majanga yako mengi. Majanga kwenye kazi, majanga kwenye familia. Uwezo wetu wa kuhimili majanga ukoje? Kwa sababu mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Mama mmoja alikuwa na mtoto wake, the only son, kama nilivyo mimi hapa. Yule mtoto akafa kwa ajali. Yule mama mpaka kesho anaongea mwenyewe. Hakuweza kukubali ile hali. Ni ngumu. Lakini maisha lazima yaendelee. Kama tunasali kwa dini zetu zozote zile, hizo ni njia ya mawasiliano na Mungu. Tuombe Mungu atupe nguvu ya ziada. Lazima tufike mahali tusimame kwa miguu yetu wenyewe. Kwa hiyo majanga ni kiashiria. Mimi nakumbuka baba yangu miaka hiyo nasoma primary Morogoro Road Kimara pale kulikuwa na nyumba moja ya biashara pale. Ile nyumba ilipitiwa na kubomoa ya barabara. Babangu alilazwa moyo, pressure na kila kitu, na kuanzia hapo Mambo yote yaliingia pale. Uwezo wa kuhimili mikiki ya maisha inayopita. Nilisema nisimamishe hapa, kila mtu ana historia yake, hamna mtu ambaye hana historia. Pandebezi, umepita ulikopita, Mungu amekupa uwezo, umesimama, ndio maana leo uko hapo ulipo. Hakuna mtu ambaye hana historia. Mimi nimepita nilikopita, Mungu amenipa uwezo, ndio maana leo nimesimama hapa nilipo. Usikate tamaa. Ukikata tamaa, unawaza vitu kwa muda mrefu ambavyo havina maswali wala majibu, unaishia kubasta. Mind ina basta. Mimi nikikwambia mwaka 2013, wakati huo sina mtoto, nilipata mimba nikapoteza mtoto miezi 6 wa kiume. Namwambia hivi hujui kama mimi sina. Wakina mama tupo. Yaani kama umuite Mungu umlete hapa, lakini utakuwa unakufuru. Mwaka huu wakati niko bed rest complete, nikakosa cheo, wenzangu wakaenda GOC. Mwaka huu natakiwa kwenda UN nikashindwa. Lakini mwaka huu nikafanyia operation. Nikapoteza damu, siwezi hata kuinuka kitandani. Lakini leo niko hapa kuhadisia ili usimame. Wakina mama tupo. Tupo hivi tulivyo leo kwa sababu Mungu ametuweka hapa. Tuwe hivi tulivyo. Usikate tamaa. Usipasue akili yako kwa mambo ambayo mwisho wa siku yanapita. Jambo ulilonalo wewe au linalotokea mimi, hakuna ambayo hajawahi kupata mtu. Pengine ni uzito tu wa jambo au ni jinsi ambavyo jambo lile lilikuja. Lakini hakuna kitu ambacho kinakupata wewe hakijawahi kutokea. Ni kama tunavyosoma, tuna review literatures. Nenda ka review tatizo lako. Je, halijawahi kumpata mtu wapi na alitumia njia gani kulisolve? Hauna sababu ya kukaa unafikiria kitu ambacho hakina majibu muda mrefu. Shirikisha watu. Share na mtu ambaye una uhakika ukishare naye atakusaidia. Mwingine ukishare naye anaharibu. Wakina mama tupo. Kwa hiyo ifike mahali tusimame kwa miguu yetu wenyewe. Tusije tukapata afya ya akili ikaharibika. Watoto wanatusubiri. Hakuna mtu analea mtoto wa mtu siku hizi. Matarajio yasiyoendana na malengo, yasiyoendana na uwezo. Unawaza mambo makubwa wakati uwezo wako uko hapa. Fanya lililo ndani ya uwezo wako. Kuna mikopo siku hizi ya kausha damu jamani. Wewe usikie mkopo unaitwa kausha damu tu. Hivi uzima uko wapi hapo? Samas. Viongozi wetu wasemi wako tu hapo. Lakini Samas zinafululiza ofisini, mtu anadaiwa na benki 4 5 na hawezi kulipa. Tuishi kulingana na uwezo wetu. Matarajio makubwa, uwezo mdogo. Tunaolewa, pengine mimi nikiolewa na fulani, yule ana hela, yani maisha yangu yatakuwa safi. Unafanya mishemishe zote, ukifika ndani jamaa mkono wa birika, senti 10 haitoki. Matarajio yasiyo, unaanza kupata brain damage. Ikitokea namna hiyo, lazima uwe na plan B. Unafanya kitu gani ili afya yako ya akili iwe timamu? Wewe umeolewa kwa sababu jamaa ana pesa. Yeye ameoa kwa sababu anatafuta mtu wa kufua nguo, ameoa dobi. Jamaa ameoa kwa sababu anataka mtu wa kumpikia, ameoa chief cooker. Kile ulichokuwa unakiona wewe kule hujakikuta. Usipasuke kichwa. Tulia, tafuta plan B. Tupo akina mama hapa. Asante. Kwa hiyo nachotaka kukieleza hapa zaidi, wasiwasi. Hii nimeshaizungumza. Magonjwa sugu yanaletea shida ya afya ya akili. HIV, kansa, wadudu wanashambulia brain cells, nashika ufahamu, mtu anapasuka kichwa, anaongea mara mbili mbili.
Kipindi fulani tunamuuguza mgonjwa mmoja, na mgonjwa aliumwa kweli kweli, tukiwa kule Dar es Salaam, alikuwa ni afande wetu mmoja. Yaani ilifika mahali tukakataa askari kwenda kumuona umevaa uniform. Anakwambia nipe na mimi zangu nivae, nipe na mimi vyeo vyangu nivae, nipe na mimi niinuke niende kazini. Magonjwa yanaleta aibu. Kwa hiyo tunapokuwa wagonjwa na tunatumia dawa, tena niseme hivi, na mama mko hapa, ukipata changamoto hii kwenye nyumba yako, sio wakati wa kuivunja nyumba yako. Wewe ukivunja nyumba, wanakutana kliniki, wanaoana siku hizi, wanakutana kliniki, wanabadilishana namba za simu, zile appointment zimekuwa sawa, wakienda wanakutana mara mbili mara tatu, wanaoana na maisha yanaendelea, na wanapata counseling, wanaendelea vizuri. La sio hivyo tu, kuna masuala ya discordant couple, mmoja positive mwingine negative. Maisha yanatakiwa yaendelee. Miaka 40 ya HIV, hatuogopi HIV. Fuata maelekezo ya wataalamu. Lakini niseme tu, wale ambao tuko safi, tuendelee kujikinga. Ukimwi bado upo. Umesahaulika sana kwa sababu umekuwa ni wa muda mrefu, lakini pia amepita magonjwa mengi ambayo ni hatarishi hapa katikati, lakini ukimwi bado uko. Pale Isanga kizanati kidogo tu kile, lakini takwimu za HIV pale watu wanaotumia dawa hizi ni zaidi ya 1000. Angekuwa Rehema hapa angekuwa angesema, nimwambia niangalie daftari ratiba hajafika. Ni zaidi ya 1000 pale padogo tu vile. Je, kwa hiyo kama unao pengine kama mimi, tumia dawa zako vizuri. Ukimwi tulionao leo sio ule wa miaka ile wa madonda kila kona, marashi. Fuata masharti, piga dawa zako, maisha yanaendelea. Tupo kina mama? Maisha lazima yaendelee. Tuna watoto, lazima tuwafikishe mahali. Sio hivyo tu, tuna miaka 40 HIV sasa. Kama mtu alizaliwa miaka 30 iliyopita akazaliwa nao, yuko chuo kikuu anasoma na mtoto wako. Wanapimana kule chuo kikuu, show zinaanza tu mapema mapema. Sisi tulipimana eti Daudi? Hapana, show zinaanza tu. Hata mimi nilianza. Kwa hiyo na watoto wetu wanaanza tu huko. Tunatakiwa kuwafundisha sana, tunatakiwa kukaa nao, na pia kina mama tusio wakali, tuzungumze na vijana, mambo ya ushoga yameingia, tuzungumze na watoto. Mwambie mtoto kimavimavi, mimi namwambia mwanangu kimavimavi, utanuka kwenye school basi wewe. Hey mama, utanuka, utanuka. Wewe ukienda chooni unasikiaje harufu? Tukae na watoto, tuseme nao. Tena sisi wakina mama ndio watoto wa kike wanatuhusu, wa kiume wanatuhusu. Baba hawezi kuzungumza naye, lakini wewe kama mama una nafasi ya kuzungumza na mtoto wako wa kiume. Matumizi mabaya ya pombe na madawa ya kulevya. Hapa ndio kwenye shida ya askari wetu. Askari tunao hapa ndio pana shida. Isanga pale dozi zinaendelea kama kawaida. Pombe, pombe, pombe. Sijui jamii itafanyaje, sijui sisi kama kina mama tunafanya nini. Kila kitu kiwe na kiasi. Too much of something is harmful. Wote tunaelewa. Kila kitu kiwe na kiasi. Ikizidi mambo yanaharibika. Ushauri kabla ya ndoa tumesema tunapiga tu mambo yanaenda. Dalili, napenda kuzungumza dalili maana hapa nimeambiwa muda. Mabadiliko ya tabia utaziona dalili. Kuongea sana, mtu amenuna au mpole ndani ya nyumba, unajua leo hapa hapakaliki. Au unaingia kwa bosi, huko leo vipi unaingilika? Au mama leo, leo mkali. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia atakwambia dalili zenyewe. Mabadiliko ya kula. Mtu anaweza kupata tatizo hili, anaweza kukaa hata siku 3 4 hajala.
Dalili za baadaye, mtu anaanza kusikia sauti ambazo wengine hamjazisikia. Si huyo unamwona ananifuata huyu, huyu hapo, huyu hapo. Sio kama mmeshakutana na kesi za namna hiyo. Mtu anaona kitu ambacho nyinyi hamkioni. Mtu anakwambia fulani yani Bonanza ananiloga mimi huyu. Ani mimi namhadisia sasa. Afande ni yule ananiloga. Yaani akizunguka tu ananiloga. Vitu ambavyo havipo. Pita barabarani mtu anaongea mwenyewe. Mawazo hasi muda wote nimesema. Utajuaje una tatizo la afya ya akili? Wewe mwenyewe utajuaje? Eti sawa. Utajuaje? Mara nyingi hatujijui, na hata ukiambiwa unaumwa ukubali. Mimi naumwa mimi? Utapigana. Mama, tuko pamoja? Mambo yanayosababisha magonjwa haya kuwa sugu: uelewa mdogo wa familia na jamii kwa ujumla, hizo imani za kishirikina. Kwa hiyo ukishakuwa na uelewa mdogo kwenye jamii ya masuala hayo tunayoyazungumza yote, mwisho wa siku unapata matibabu yasiyo sahihi.
Mafundisho hayo ya afya ya akili yalitolewa mwishoni mwa mwezi wa pili mwaka 2024 wakati mtaalamu wa afya mrakibu wa magereza Hilda Mathi wa kitengo cha afya makao makuu ya jeshi la magereza alipokutana na maafisa askari na watumishi wasio askari wa kike katika ukumbi wa mikutano wa jeshi eneo la Msalato jijini Dodoma. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajege Byarushengo wa PHQ Habari.